Ikiwa taifa bado lipo katika hali ya majonzi kutokana na kuondokewa kwa Dr. Reginald Mengi, Global TV bado tupo katika eneo la Hai, katika eneo la Machame Mkuu, tukiwa tunaendelea kukuletea yale ambayo yanaendelea hasa katika eneo ambalo amezaliwa Dr. Reginald Mengi. Tukiwa bado tuko hapa kabla ya mwili kuwasili katika ardhi ya nyumbani, shughuli za maandalizi kwa ajili ya kuweza kumpokea mwili na kuweza kuhifadhi katika nyumba yake ya milele zinaendelea katika eneo hili. Na hapa kama ambavyo unaona watu wanaingia na kuweza kutoa pole, wengine wakihuzunika na wengine pia wakizungumza vile ambavyo wataweza kumkumbuka Dr. Reginald Mengi.
Mimi kama mimi nimepata masikitiko makubwa sana, kwa sababu Reginald Mengi alikuwa msaada hasa kwa kina mama, maana tulipata tatizo akatusaidia, tumepata sakosi hapo kwa ajili yake. Kwa hiyo ametupa msaada mkubwa sana Reginald Mengi.
Kwa kweli katika upande wetu na katika eneo letu la Machame tunaweza tukasema kwamba tumepata pigo kubwa, tumepata pengo kubwa sana ambalo kuzibika itakuwa ni vigumu, kwa sababu kumpata tena mtu wa namna ile, japo umri ulikuwa umesogea, lakini bado alikuwa kama ni kijana mdogo kutokana na akili yake, kwa jinsi ambavyo Mungu alimpa kipawa na karama hiyo ya kuweza kuwaelimisha na kuwasaidia.
Lakini kikubwa ni shughuli ambayo imeanza hapa. Kuanzia tuje hapa, matrubali nayo yameletwa kwa ajili ya kuweza kuanza shughuli ya kuweza kuzisimamisha kwa ajili ya kuwapokea wageni, kwa sababu pia kipindi hiki ni kipindi cha mvua katika kanda ya kaskazini, hasa katika wilaya hii ya Hai. Ni eneo ambalo limepakana na hifadhi ya Kinapa, hivyo kuna idadi kubwa ya miti au mali asili au misitu, na pia kunakuwa kuna mvua za mara kwa mara. Kwa hiyo matendi haya tasaidia kukinga mvua pamoja na jua pale ambapo kunakuwa na jua. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya marafiki wakubwa tangu enzi za utoto mpaka uzeeni, na aliyekuwa rafiki wa karibu, rafiki kipenzi na Dr. Reginald Mengi. Hapa anajitambulisha na kuelezea kile anachokikumbuka na hisia zake juu ya kifo cha Dr. Reginald Mengi.
Mimi ni mstaafu Mwani John Kiraro. Mengi ni mzaliwa wa hapa Kisereni, ni amekulia hapa hapa mtaa wa Kisereni, na tumesali naye kanisa moja la Kisereni, kanisa la Kiinjili la KKT hapa Kisereni, na ni mwenzetu kwa kweli, ametufaa kwa mengi, pamoja na kwamba amesaidia hata watu waliokuwa na nyumba za mbavu ya mbwa, yani nyumba za udongo, akawajengea nyumba. Pia akatuletea miradi ya ng'ombe na kuazimana kwamba unakaa na ng'ombe, unafuga ng'ombe, akishapata ndama unahamisha kwa mwenzako. Huu mradi ukatusaidia, wengine hatukuwa na uwezo wa kupata ng'ombe, lakini tumekuwa na ng'ombe wa maziwa. Kwa kweli hali zetu zilikuwa duni, lakini baada ya wazazi wetu wakajitahidi kwa njia zote, tukasoma soma Mengi. Bahati nzuri akaenda mbali zaidi, akasoma mpaka akasomea mambo ya uhasibu mpaka chartered accountant. Na sisi wengine tukasonga songa hivyo, tukasoma ualimu. Tulipofika sekondari, elimu ya sekondari tukasomea ualimu. Mimi ni mwalimu wa grade A mstaafu. Nimefundisha kwa miaka 35, sasa hivi ni mstaafu, niko hapa mtaani. Pia ametutengenezea shule ya msingi, akafanya majengo ya shule yetu ya msingi yakawa kisasa, yako katika hali nzuri sana. Hata sekondari tunaweza kuifanya kuwa sekondari kubwa zaidi kabisa. Alitununulia nyumba ambayo tumeweka zahanati ya kanisa, zahanati ya kanisa ambayo ni yuko chini ya uongozi wetu na chini ya ni mali yetu. Alitununulia pesa nyingi tu, kwenye milioni 900 hivi. Ukweli ni kwamba hatuwezi kupata mbadala atakayekuwa badala ya ambaye atakayeweza kutufaa kama alivyokuwa Reginald, kwa sababu Naweza kusema mimi katika imani yangu najua mali za dunia hii ni uwakili. Mungu anatupa kama uwakili. Kwamba naweza kusema Reginald Mengi alikuwa wakili mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alipata mali akasaidia nazo wanyonge na viwete na kila hakubagua yeyote aliyekuwa na shida, mpaka watoto wengine ambao walikuwa wanafaulu hapa mtaani wanakosa namna ya kusonga mbele, anawasaidia, anawalipia mpaka anamaliza, wengine wamewapeleka vyuo. Kwa kweli amefanya vitu vya maana sana, na Mungu kwa kweli atamkubali tu katika uwakili wake aliofanya hapa duniani.
Taratibu hizi zote zinaendelea katika eneo ambalo ni nyumbani kwa wazazi wa Dr. Reginald Mengi, lakini bado hakujawa na taarifa ama kauli rasmi kutoka kwa familia kwamba mwili wa marehemu utazikwa hapa au nyumbani kwa Dr. Reginald Mengi ambapo ni umbali kidogo kutokea na eneo hili. Lakini tukaona isiwe tatizo, tumefunga safari mpaka hapo palipo nyumbani kwa Dr. Reginald Mengi ambapo inasemekana ni sehemu ambapo alijenga kwa ajili ya mke wake Jacqueline, na hapa hatukupata nafasi ya kuingia zaidi ya kuishia getini. Na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba bado hakujawa na kauli moja kwa moja kwamba mwili utazikwa hapa au utazikwa mahali ambapo Dr. Reginald Mengi alijenga kwa ajili ya mkewe. Global TV bado tupo katika wilaya Hai, eneo la Nkuu, kwa ajili ya kufuatilia na kukuletea kile chote ambacho kinaendelea katika eneo hili mpaka hapo mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi atakapopumzishwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.